Yeah.
Yeah. Ni michezo tu ya polini ambayo kwetu sisi ilikuwa ni kama vile ni kitu cha kawaida, lakini kiroho ilikuwa ni kama shetani anakuandaa kwa ajili ya matukio atakayokuja kukutumia nayo baadaye.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilijifunza kutumia silaha kwa mfumo huo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Na kwenye ujambazi pale. Tukumbushe basi na tuelezee matukio ambayo uliwahi kuyafanya katika ujambazi ambayo yana kumbukumbu fulani.
Ya, nakumbuka kuna tukio moja ambalo tuliwahi kulifanya pale Mtwara mjini kwa nyumba ya mwindi mmoja hivi.
Mm. Okay.
Ya mwindi mmoja, kuna mwindi mmoja alikuwa anaitwa Mulji.
Muriji.
Ya.
Mhm.
Yule mwindi alikuwa na duka lake kubwa, alikuwa ni tajiri.
Mm.
Alikuwa ni tajiri na tulivamia dukani kwake siku moja ambapo hakuna mtu yoyote ambaye alijua kwamba sisi tumevamia pale.
Yeah. Mm. Aha.
Kwa sababu tulikuwa tu kama wateja wa kawaida na ilikuwa ni saa za jioni anakaribia kufunga.
Yeah. Okay.
Tukamshurutisha afunge, sisi tukiwa mle mle ndani kwa sababu tulikuwa na silaha.
Okay. Ah, okay, sawa.
Yeah. Kwa hiyo nakumbuka tulichukua hela pale.
Mm.
Tulichukua hela za mauzo yote, lakini pia tulichukua na pesa zilizokuwepo mle ndani ambazo tulifanikiwa.
Okay. Zote.
Tulichukua zote, kama yeye alificha sehemu, lakini sisi tuliona kwamba tumechukua zote.
Mm. Okay.
Nakumbuka wakati huo tulikuwa watu wanne, tulichukua kwake ilikuwa ni milioni 3 na kitu hivi.
Tatu na point.
Ya, tukazitia kwenye mifuko ile ya Rambo ile ya zamani.
Mm.
Tukaificha kwenye koti, tukatokea mlango wa jikoni hivi kwenye geti dogo la nyuma, tukaondoka.
Mm. Okay.
Yeye tukiwa tumemfunga mahali fulani na tukamziba na mdomo.
Hawezi kuongea kutoka.
Hawezi kuongea wala kutoka pale aende akakoroge simu, apige, aite polisi sijui nini, kwa sababu kipindi kile kulikuwa na hasa zile simu za kukoroga, simu za mkononi zilikuwa bado.
Okay. Za nani hivi eh.
Ya, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hilo ni tukio ambalo siwezi kulisahau.
Unaweka afu. Mm. Okay.
Na baadaye yule alivyotoa taarifa polisi, ukweli halisi ilitusumbua sana, kwa sababu katika matukio kadhaa ni kama askari walikuwa wanajua kwamba matukio fulani yakitokea wanao washuku ni watu fulani.
Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo ilitusumbua kwa muda wa kutosha, kwa muda wa siku nyingi sana, kiasi ambacho
Na nyinyi mlikuwa mmeshajulikana kule. Ni watu wahalifu wahalifu.
tulikuwa tumeshajulikana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshakuwa na kesi mara kadhaa za namna hiyo polisi.
Okay. Okay.
Nimeshasimama kizimbani mara kadhaa mahakamani kutuhumiwa na kushtakiwa kwa ajili ya kesi za namna hiyo za uhovyo, kusababisha matukio ya watu kuwa na majeraha, unaona.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Okay.
Lakini kwa sababu unajua wakati mwingine mnafanya hizi shughuli na watu ambao wana pesa, mnatumika na watu ambao wana pesa, na wakati mwingine kipindi kile walikuwa wanatumika na watu ambao wana majina yao,
Yeah. Ah, okay. Wanaoheshimika.
wanaoheshimika.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kama unakwenda pale kama basi tu, kwa sababu tayari ishafika mikononi mwa sheria, inabidi uwepo hapo, lakini sio kwamba unaenda kufungwa.
Yeah.
Unajua wazi kabisa kwamba mimi hapa natoka, unaona.
Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo unaendelea katika hali moja na nyingine, unaendelea unatafuta pesa, na kweli tulikuwa tumefanikiwa.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa wakati unasema kwamba umefanikiwa
Kipindi kile eh.
na kimsingi bado maisha ya kunywa pombe na anasa za namna hiyo bado aliendelea sana.
Yeah.
Kwa hiyo hii mambo ya ujambazi na nini ni vitu ambavyo vilikuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Mm. Kuna mtu yoyote ambaye aliwahi kufariki kwa wewe kumshuti, kumpiga risasi kwenye matukio?
Watatu.
Tuelezee tukio la mmoja mpaka mwingine.
Kuna wakati fulani nakumbuka tulikuwa maeneo ya Sinza.
Mm.
Ilikuwa Sinza kijiweni pale.
Okay.
Kuna hoteli moja ilikuwa inaitwa Deluxe.
Yeah.
Wakati tukiwa na tukio la kufanya Dar es Salaam, tulikuwa tunapenda kufia kwenye ile hoteli.
Okay.
Sijajua kama sasa hivi ipo au la, kwa sababu ni muda mrefu sijatembelea yale maeneo, ni miaka sasa.
Okay.
Tukiwa pale kuna wakati kulijitokeza mtu kama vile sisi ambao tuliamini kama ni mpelelezi.
Mm.
Kama labda pengine wamepata taarifa kwamba kuna watu wasioeleweka wako hapa.
Okay.
Tukahama ile hoteli.
Okay.
Tukahamia Magomeni kwenye hoteli moja hivi, nimesahau sijui inaitwaje, ndani ndani kidogo.
Yeah.
Tuvamia kule. Baadaye tukabadilisha muda wa kwenda kuvamia sehemu tulikwenda kuvamia. Kuna mtu ambaye tulikuwa tunataka kwenda kumvamia Kinondoni.
Okay.
Nilikuwa tulienda nyumbani kwake na tuliingia tu kama wageni wa kawaida.
Okay.
Baadaye tukamwambia awaambie watoto pamoja na mke wake waingie chumbani.
ili tuongee na yeye tu sebuleni.
Okay.
Ni kweli akawaambia wafanye hivyo. Yeye alijua kwamba ni askari wameingia.
Okay. Mlijitambulisha kama ni maskari?
Hapana, kwa namna tu ambavyo tukiingia tunaingia kama vile watu ambao ni maaskari.
Mm. Ah, okay, sawa.
Tulikuwa tunaingia kama watu ambao ni maaskari.
Na zile pressure, vipi nini mnajiintroduce pale au ni ile tu kuna mikwara fulani hivi?
Mwanzo hivi wakati mnaingia mara ya kwanza, mkiingia mlangoni mnaingia kama raia wa kawaida.
Okay.
Lakini mkishaingia ndani mlango umeshafungwa tayari, pale hali inabadilika.
Mm. Okay.
Hali inabadilika, mnakuwa ni watu tofauti. Kwa hiyo sasa mnaanza kutoa amri.
Okay. Mm.
Kama mwambie mke na watoto waingie chumbani, tunataka kuzungumza na wewe jambo nyeti tena kwa haraka sana.
Okay.
Sasa namna unavyoongea, yeye anajua kabisa kwamba hapa tayari sio hali ya kawaida.
Kuna kitu fulani.
Sasa ilitokea wakati fulani
Mm.
yule bwana alipoambia familia yake waingie chumbani, mkewe alikuwa anataka afanye ujanja afike kwenye sehemu mahali simu ilipo ili atoe taarifa.
Yeah. Okay. Akiwa kule kule chumbani au kabla hajaingia au kabla hajaenda kwenye chumba chake.
Ilikuwa kabla hajaingia.
Okay.
Anataka kufanya ujanja ujanja. Ilikuwa tayari ameshaanza kupiga ile simu.
Mm.
Anabonyeza bonyeza na nini. Sasa mmoja wa wenzetu akawa amemuuliza, unapiga simu kwa nani?
Okay.
Akasema anapiga simu si kwa shangazi yake si nani.
Okay.
Ili umwambie nini?
Mhm.
Ndio sasa akaanza kutetemeka.
Mm.
Apiga magoti, nisameheni, nisameheni. Sasa wakati huo simu ilikuwa iko hewani.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi tukakate ule waya. Ilikuwa ni simu ya mezani, tukakata ule waya.
Okay.
Unaona? Mawasiliano kama katika pale, sasa vurugu kana inatokea, yule mwenzetu wakati anampiga makofi yule mama.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kuna mmoja alikuwa anampiga makofi yule mama.
Aha.
Baba akaanza kuleta fujo.
Mzee akaanza kusemaje?
Anasikia uchungu mkewe anapigwa makofi.
Ah, anataka kumtetea.
Yeah, sasa katika ile purukushani na nini ndipo alipokuja kushutiwa yule mzee.
Mm. Ah, mbona umerahisisha hapo? Kapurukushani ndio alipokuja kushutiwa. Hakuna, kila kitu kinatoa kwa hatua. Tumishi vipi bwana?
Unajua wakati unapokuwa unaelezea mambo yaliyopita, unaanza kupiga picha na wale wengine wanaoangalia na kusikiliza baadaye watakutazamaje.
Eh. Yeah. Ah, hapana, huu ni ushuhuda. Wanapitaga watu hapa.
Mtu mwingine anaweza kuona huyu jamaa bado yuko na hali hizo mpaka sasa hivi nini?
Mm-mm. Hamna.
Lakini kuna kitu ambacho mtu anatakiwa kujifunza hapa.
Yeah.
Yeah, lakini kimsingi yule mzee alikuwa anataka kuleta fujo.
Okay.
Anataka kuleta fujo. Alimvamia yule aliyekuwa anampiga makofi yule mama, alikwenda akamvamia mikono, akawa anataka kumkaba shingo.
Okay. Mm.
Sasa akaanza kupiga kelele mle ndani, kitu ambacho kilileta taharuki hata kwa majirani na nani.
Ah, okay. Okay.
Na ile issue pale ilikuwa ni ya kimya kimya kwa sababu haikuwa usiku, ilikuwa ni saa za jioni, mida ya kama saa 12 kuelekea saa 1 hivi.
Ah, jioni. Okay.
Ya, na mara nyingi sisi tulikuwa tunaendesha matukio ya namna ambavyo mtu hawezi kujua kama kuna watu waliingia hapa wamechukua hela, kwa sababu ni kama mtu ameingia alikuwa anafanya naye biashara tu alafu ameondoka.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mzee baada ya sisi kuona kwamba mwenzetu amekabwa na amemng'ang'ania kabisa, kwa namna moja au nyingine yule mzee alipigwa na kile kitako kile cha bunduki kilikuwa kimekatwa, lakini kilikuwepo kipisi fulani.
Okay. Kitako cha nini? Cha bunduki. Okay. Mm.
Kwa hiyo akapigwa nayo ile kwenye kichogo bop, akawa amejishika kisogo hivi akamwachia yule bwana, bado akataka kujitetea.
Okay, sawa. Mm. Mm. Okay.
Wakati yule mama kule ameshikiliwa, ile kutaka kujitetea na nini, akaanza kupiga kelele kwa nguvu, ni kama vile anaita majirani.
Mm. Ah, kuomba msaada.
Ndicho kilichosababisha yeye kufa.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ikabidi ang'ang'aniwe mama sasa atoe hela.
Ah, kwa sasa pale risasi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni moja tu.
Ya sehemu gani kwenye mwili?
Ilikuwa ni sehemu ya mabega kwa sababu ilikuwa imepigwa kwa nyuma, ni sehemu ya bega hapa karibia na shingo.
Eh,
Ya, ilikuwa imepigwa sehemu ya bega hapa. Sasa
sehemu ya bega ikaenda tu pembeni ya bega au ilikuwaje?
hapana, yani ni sehemu kama ya hapa ambayo sio kama ni pembeni hapa, hapana, ni hapa nyuma, ni kama mgongo lakini ni kwa juu kidogo kuelekea begani.
Mm. Mm. Ah, niko juu kidogo. Okay.
Ya, sasa baada ya muda fulani
Kupiga huko yani ndo kama ije kwa mbele fulani. Ah, okay.
unaona sasa kwa namna moja au nyingine ndio ikawa kama baada ya muda fulani alikuwa anapumua, baadaye ikaonekana kama vile amepoteza fahamu.
Mm. Mm.
Hatukuwa na hakika na hatujui, hata mimi sijui mpaka leo kama yule mzee alipoteza maisha au ilikuwa amezimia tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini kwenye kupiga pale, ilivyopigwa pale ndo aliacha kuzungumza.
Kupiga zile kelele?
Hapana, kimsingi alikuwa anatoa tu sauti nyingine, lakini sio ya kuita msaada.
Sio kuita msaada.
Ya, risasi ndugu yangu sio ya hivyo.
Ilikuwa ni kubwa ndogo?
Yaani risasi ukishapigwa kila kitu unapoteza pale.
Mhm. Ah, okay.
Kabisa kabisa. Risasi sio kitu cha kawaida hivyo.
Okay.
Yaani sio kitu kama unavyoona kwenye movie. Risasi ni kitu ni kitu hatari sana.
Yeah. Okay.
Hapana, risasi ni kitu hatari sana.
Kwa baada ya kudondoka pale na wakati wa kupiga pale ilikuwa ndo alikuwa bado kamshikilia yule jamaa.
Yeah.
Ah,
No, ilikuwa amepigwa na kitako cha bunduki.
okay.
Alafu akamwachia mikono kwa sababu ya kujishika sehemu aliyopigwa.
Ah, okay.
Baada ya hapo sasa ndo akaanza, wakati alipopigwa na kile kitako akaanza kupiga kelele ya kuomba msaada.
Ah, kupiga kelele. Mm.
Na alikuwa haihitajiki yeye apige kelele kwa sababu alishaambiwa hivyo.
Kimya kimya. Eh.
Sasa kule kuendelea kupiga kelele, namna ya kumnyamazisha ilikuwa ni hiyo.
Mm. Kulikuwa hamna namna.
Ya, kulikuwa hakuna namna.
Na sasa nyinyi wakati wa kwa mfano kwenye ile tukio hapo, kulikuwa hakuna hatari ya sauti ikasikika, mlio wa risasi na ikaleta taharuki kwenu?
Ya, uwezekano upo, lakini unajua kwa mfano kama ukitumia bastola mlio wake ni tofauti na ukitumia bunduki kubwa.
Ukitumia bastola?
Ya, ukitumia hizi zile kama pistol, mlio wake ni tofauti na ukitumia bunduki kubwa.
Eh. Mm. Ah, vina mlio mdogo.
Ni tofauti, ile mlio wake ni mdogo, inategemea na size yake hicho kifaa chenyewe unachokitumia.
Mm. Ah, okay.
Ya, kwa hiyo na kule kulikuwa ni ndani, alafu ni zile nyumba zile za zamani ambazo rufu yake haijaenda juu sana, iko karibu karibu, kwa hiyo na yenyewe pia inachangia sauti inapungua.
Mm. Ah, ipo karibu karibu. Ah, sawa.
Unaona? Kwa hiyo mlio ulisikika, wale majirani sana walisikia.
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua huwezi kuingilia kwenye vitu vinavyoendelea kwenye nyumba ya mtu ghafla tu.
Okay.
Unaona, na hasa kwa wenzetu hao ambao wana asili ya Kiarabu, sio kila mtu anaweza akawa jasiri kuingia kwenye nyumba.
Mm. Huyu alikuwa ni Mwafrika au Mwarabu?
Alikuwa ni mtu mwenye asili ya Kiarabu.
Ah, ya Kiarabu.
Yeah.
Ah, sawa.
Yeah.
Na pale kulikuwa hakuna haja ya kulengalenga sijui hivi kufanya hivi.
Hamna, sasa pale mko wote pale sebuleni wanalenga nini? Si kama hivi ambavyo nakuona hapa.
Ah, sasa labda unataka upige sehemu gani tu ile kwa.
Hapana, hapana.
Mm.
Ile ni papo kwa papo.
Au ukiwa kuna wakati uzoefu unakuwa mwingi ukifanya tu hivi umemaliza.
Kama hapa sasa hivi mimi ninavyokuona, kama nikitaka kupiga na sina lengo la kutaka kukua, siwezi kuchagua sehemu maalum.
Mm. Ah, okay, sawa.
Naweza nikakupiga mkononi, naweza kupiga mguuni, naweza kupiga sehemu nyingine yoyote.
Mm. Okay.
Unaona? Au unaweza kuchagua kupiga sehemu yoyote, hata kama itakuwa ni sehemu ambayo mtu anaweza akafa.
Sawa. Okay.
Ndivyo ilivyokuwa wakati ule kwenye tukio hilo.
Mama pale baada ya kumpiga yule mama aliona kuona.
Aliona
Ilifanyaje? Ilikuwaje? Nini kiliendelea kwake? Alifanyaje? Reaction yake ilikuwaje?
hamna kitu ambacho kiliendelea. Yule sasa ile tukio lilimpa yeye kujua kwamba mimi nikipiga kelele na mimi nitakuwa kama yeye.
Na yeye ana Okay.
Kwa hiyo alilazimika kunyamaza kimya na akubali oda.
Okay.
Ya, kwa hiyo alienda kuchukua pesa sehemu anayojua kwamba zipo. Unajua zamani watu wengi walikuwa waweke hela benki.
Ah.
Hasa wenzetu hao ambao wana asili ya rangi nyingine walikuwa wanaogopa nini sijui kuweka hela benki.
Mm.
Kwa hiyo hayo matukio yalikuwa ni mengi sana. Na wengine mimi nina uhakika walikuwa wanaingiliwa kufanyiwa vitu vya namna hiyo, alafu walikuwa waendi polisi kutoa taarifa kwa sababu ya uoga.
Okay. Ah, hofu.
Yeah. Kwa hiyo ni wengi sana.
Okay. Alitoa bei gani?
Nakumbuka kwenye lile tukio lilikuwa zaidi ya milioni 4.
Milioni 4.
Zaidi ya milioni 4. Na tuliingia pale watu 6.
Mm.
Tuliingia pale watu 6, ilikuwa ni zaidi ya milioni 4.
Okay.
Sasa milioni 4 kwa wakati ule ilikuwa ni nyingi. Kwa miaka ile ilikuwa ni nyingi.
Okay, sawa.
Na hatukuwa tunafanya kwa sababu tu yani ilikuwa ni anasa tu.
Okay, sawa.
Ya, ilikuwa ni miemko tu.
Wa kwanza huyo, wa pili ni yupi? Ilikuwaje tukio lake wapi?
Wa pili ilikuwa ni mafia.
Kisiwani.
Ya, ilikuwa pia ni kwa mtu mwenye asili ya Kiarabu pia.
Okay.
Ya, na humo mote ni watu wanawapa taarifa kwamba kuna mtu huko ana hela, kuna mtu huko ana hela na vitu kama hivyo.
Mm. Ah, sawa.
Mnatengeneza ramani vizuri kwa namna moja au nyingine, kumsoma vizuri, unasoma mazingira yake, ratiba yake ya siku na vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Yeah. Okay. Okay.
Yaani mtiririko ule wa umuhimu wa maisha yake kila siku, kwamba vitu gani lazima afanye, mahali gani lazima atembelee au anapenda kutembelea, na unaangalia mzunguko, biashara gani anafanya kwa siku, anaweza kuwa anaingiza kiasi gani, ili wakati mnapokwenda kudemand mkikutana naye, wewe unajua kwamba kwake huyu siwezi kukosa kiasi fulani.
Mm. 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 Okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo iliwahi kutokea hiyo mafia, lakini tukio jingine pia
Mafia ilikuwaje sasa? Tukio hujaelezea.
yeah, mafia tuliingia nyumbani kwake kama vile ambavyo tumekuwa tukiingia kwenye maeneo mengine.
Mhm.
Na tulipoingia pale, yule Yule Mwarabu alikuwa ni kama amestuka, ni kama alijua mapema kwamba hili tukio sio la kawaida, tofauti na maeneo mengine ambayo ukiingia watu wanaona kama mpira ni urafiki fulani.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Ya, sasa aligundua mapema, akataka kuufunga mlango, yani kutupokea, kutukaribisha naye akasema kwamba ngoja kwanza nifungue mlango upande wa pili.
Mm. Mm. Okay.
Akataka kufunga ule ambao sisi tumesimama pale, na sisi tukagundua mapema kwamba anataka kufunga mlango alafu aende akajiandae.
Okay, okay. Okay, okay.
Unaona, tukasukuma ule mlango tukamlazimisha kuingia ndani kwa nguvu.
Mm. Okay.
Na nyumba yake ilikuwa ni kama ukiingia
Yeah.
unakutana na geti la chuma, alafu unakuta kivaranda hapo katikati, ndio ukute mlango wa chuma tena na mlango wa mbao.
Mm. Mm. Okay.
Yale mageti ya chuma yale kama ya zamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiwa pale sasa kwenye kile kivaranda, baada ya kuingia kwenye mlango wa chuma, ndio sasa yeye anataka kufunga ule mlango mwingine baada ya kugundua kwamba hawa jamaa ujio wao sio wa kawaida, hawauelewi.
Mm. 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 Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo tukaanza kugombania ule mlango. Yeye anataka kufunga, sisi tunausukuma tuingie ndani.
Mm. Aha.
Tukafanikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo mwanzo akawa mgumu mgumu kutaka kutoa pesa na nini.
Mm.
Kuna ndugu mmoja akaanza tu kumgusagusa na mpiga piga na nini ili kwamba awe mwepesi wa kutoa zile pesa.
Mm. Okay, okay.
Nakumbuka alishutiwa mguuni yule bwana.
Mguuni. Okay.
Alishutiwa mguuni na baadaye ndo akataja zile pesa mahali zilipo, kwa sababu hata mkewe alikuwa hajui ziko wapi.
Mhm. Okay.
Alivyotaja zikaenda kuchukuliwa, ziko kwenye boksi.
Mm.
Tukachukua zile pesa tukatia kwenye mfuko, tukatokea mlango mwingine tukaondoka.
Kwa hiyo ilikuwa ni mguuni tu.
Hiyo ilikuwa ni mguuni tu.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Ilikuwa ni mguuni. Na mwingine ilikuwa ni maeneo ya Mtwara tena.
Mm.
Ilikuwa ni maeneo ya Mtwara.
Yeah.
Pale Mtwara kuna maeneo fulani yanaitwa Shangani.
Mm.
Kule Shangani kulikuwa na tajiri mmoja hivi, yeye hakuwa wa asili ya Kihindi au Mwarabu, alikuwa ni Mswahili.
Okay.
Ya, zamani alikuwa na pesa nyingi sana.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa anafanya kazi na mtu mmoja, alikuwa tajiri mmoja wa Songea kule zamani, sasa sijui kama sasa hivi yupo, anaitwa Otawa.
Okay.
Otawa alikuwa na pesa sana.
Mm.
Pale Mtwara alikuwa na tawi lake la kufanyia biashara, kwa sababu alikuwa ni anafanya biashara ya usafirishaji.
Okay. Sawa sawa.
Yule manager yule alikuwa anahifadhi zile pesa za yule tajiri.
Yeah, yeah.
Sasa tukawa tumetengeneza mazingira ya kuingia pale.
Okay.
Kuingia hapo akawa anataka kuleta ubishi, hataki kutoa hela na nini.
Mm. Mm.
Na yeye pia alishutiwa mguuni.
Okay.
Ya, lakini baadaye akaendelea kuwa mbishi, alishutiwa pia begani.
Okay.
Baadaye akataja mahali pesa zilipo.
Mm. Mm.
Akatoa pesa tukaondoka. Hatujui kama naye pia alipoteza maisha au la.
Yeah. Ah.
Ya.
Kwa nini mlikuwa mlengi kwenye kichwa? Mnalenga sehemu nyingine.
Lengo la kwetu sisi ilikuwa sio kuua.
Okay.
Lengo la kwetu sisi ilikuwa ni kutengeneza maumivu kwenye mwili wa mtu ili atupatie kile tunachotaka.
Okay.
Ya. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanakufa, lakini lengo alikuwa kuua.
Mm.
Lengo ilikuwa ni kwamba tunataka pesa.
Mm. Mnataka fedha.
Yeah.
Okay. Katika nani zote hizo, hakuna sehemu ambayo nyinyi kuliwahi kutokea mmeenda kuvamia alafu labda polisi wakawa wamepata taarifa na nyinyi sasa mkakutana eneo la tukio pale, zikaanza zile kurushiana nini?
No. Hapana, hiyo haijawahi kutokea.
Mm.
Hiyo haijawahi kutokea.
Na kwenda sehemu ambayo mkakuta na ule amewastukia afu naye ana silaha, labda kukatokea upinzani.
Tukio kama hilo liliwahi kutokea mara moja.
Mm.
Liliwahi kutokea mara moja Dar es Salaam, ilikuwa ni Mbezi Beach.
Mhm.
Ilikuwa Mbezi Beach maeneo ya Makonde.
Mm.
Kulikuwa na tajiri mmoja hivi upande wa chini kama unaelekea Tegeta, maeneo ya Makonde.
Mhm. Okay.
Ya, tuliingia kwake, lakini mlinzi wake pale getini hakukuwa na mlinzi kama hao walioko sasa hivi ambao ni wa kampuni maalum.
Mm. Yeah, yeah.
Walikuwa ni kijana tu ambaye ameweka hapo kama mlinzi wa pale getini.
Okay.
Wakati tumeingia pale tunaanza kuzungumza naye, yeye akasema basi ngoja nimwite nimwambie mzee kama kuna wageni kwanza, alafu ndo muingie ndani.
Mm. Yeah.
Wakati ulikuwa tayari geti la kuingilia ndani limeshafunguliwa, tuko pale ndani ya fence, lakini sio ndani ya nyumba.
Mm. Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo yule mlinzi akawa ameenda kumwambia yule mzee, kumbe yule mzee alikuwa anachungulia dirishani.
Mm. Anaona kinachoendelea.
Yale mabishano pale, mahojiano na nini, alikuwa hayasikii, lakini nadhani alimpa picha fulani kwamba hapa kuna kitu fulani kisicho cha sawa.
Okay. Okay, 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 okay.
Kwa hiyo na yeye hakuwa na akili ya mapema Ya kuchukua silaha yake kufanya kitu chochote kabla tujaingia ndani.
Mm. Okay.
Akadhani ya kwamba labda pengine ataweza kutumudu tukishaingia ndani kwa sababu tayari anayo silaha mkononi.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Sasa katikati yetu tuliokuwa nao kulikuwepo na askari ambaye alikuwa amefukuzwa kazi pia.
Okay.
Tulikuwa naye, tulishirikiana naye.
Ah, askari aliyofukuzwa kazi.
Ehe, yeye alikuwa na knowledge kwamba huyu kwa vyovyote vile lazima atakuwa na silaha kwa sababu amekuja pale akiwa kujiamini sana.
Okay.
Unaona? Akaninongoneza mimi kwamba kwa vyovyote vile ujasiri alionao huyu kuna kitu anajivunia yuko nacho.
Mm. Alikuja karibu au alisimama kwa mbali?
Alisimama mita kama 3 hivi kutoka kwetu sisi.
Okay. Ina maana alitoka ndani.
Yeah, kwa sababu tulikuwa sebuleni kwake.
Okay, hiyo imefika sebuleni.
Yeah, tumeshafika sebuleni. Alishatukaribisha ndani tayari.
Aha.
Unaona?
Mm.
Akaanza kuuliza maswali, ninyi nani? Mmetokea wapi?
Mm.
Tukaanza kujitambulisha, tukajifanya kama vile ni wafanyabiashara fulani kwa sababu tulikuwa tunajua biashara anazozifanya za mambo ya vipuli na nini na nini.
Okay.
Kipindi kile maduka ya vipuli yako machache sana.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tukawa tumemwambia tunahitaji pesa.
Mm.
Sasa yeye wakati alivyokuwa anataka kwenda chumbani alifanya kuchukua pesa, yule mwenzetu yule ambaye yeye ana knowledge ya kijeshi.
Mm. Askari. Mm.
Wakati yule anakwenda akawa anamfuata kwa nyuma.
Mm.
Kumbe ni kweli akawa anataka kuchomoa silaha kwenye kiuno.
Okay.
Ndo akamwahi sasa kumshika ule mkono, akamfanya miguu kwa namna kama anampiga mtama hivi.
Mm. Okay.
Akawa ameanguka chini kama amepiga magoti.
Okay.
Akamnyang'anya ile silaha.
Mm.
Kwa hiyo zile purukushani na nini za kuanza kugombea ile silaha sasa mkononi hivi ndizo zilizosababishwa na yeye pia akatuka tumemshuti.
Yeah. Okay. Hivi zile za kwa mfano anataka alikuwa kaishika hajaishika?
Alikuwa ameishika lakini tayari ashanyang'anywa.
Ashanyang'ana.
Sasa anang'ang'ania kutaka kuirudisha mikononi mwake.
Hiyo wakati mkono labda unaenda hivi imeshikwa hivi ile nyinyi haiwafanya na nyinyi mnakwepa kwepa bana, sije ikatoka bahati mbaya pale ile. Hii inatokeaga mazingira hivyo.
Hamna, kwa sababu inatokea, lakini tayari aliyeishika kwa sababu ni mwenzetu na tunajua kwamba hawezi kufanya makosa.
Mm. Yeah. Okay.
Ingawa inaweza kutokea kwa bahati mbaya, lakini tunajua kwamba hawezi kufanya makosa.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unajua kwamba bado tuko salama.
Ah. Sawa. Nyinyi mlikuwa mna silaha ipi?
Unaamini kwa namna hiyo.
Zipi?
Yeah. Imepunguzwa iko kipisi hivi
Bastola na bunduki kubwa ambayo imekatwa.
ambayo imekatwa, ambayo una uwezo wa kuificha. Kwa mfano kama umevaa koti una uwezo wa kuificha ndani ya koti.
Mm. Aha.
Alafu kama vile umevaa labda vesti kubwa pana, unaweza kuificha na mtu asijue kama kuna kitu ambacho umeweka maeneo fulani ya mwili wako.
Mm. Okay.
Yeah.
Ukishavaa hivi kuna kama kamkanda ndani unazungusha hivi au ili si heng heng kidogo au?
Yeah, unaweza yenyewe ile ina mkanda wake.
Mm.
Ina mkanda wake. Kwa hiyo unaweza kuivaa alafu kaining'iniza kwa sehemu au kaichomeka tu kwenye suruali hivi sehemu.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine.
Kipindi kile mlikuwa mnazipata wapi?
Kwa mimi sijawahi kujua kwa mapana chimbuko lake, ila ninajua tu kwamba kuna wakati fulani tumeshawahi kwenda kuambiwa tukachukue silaha inatoka Mafia, na ilikuwa inatoka kule kwa njia ya maji, yani inapitia baharini, inapitia baharini mpaka kwenye zile zinaitwa bandari bubu, maeneo fulani ya bandari bubu ndio mnaenda kuipokelea hapo.
Mm. Okay. Mhm. Okay. Mm. Okay. Mm. Ah.
Yeah. Sasa Mafia ilikuwa inatoka kwa nani sisi hatujui.
Okay.
Hii nakumbuka wakati tumekwenda kuipokea ilikuwa ni SMG.
SMG.
Yeah.
Okay.
Na wakati mwingine mnaweza mkaambiwa tu kwamba mtaenda mahali fulani, labda pengine hoteli. Mtu alienda tu amepanga chumba hapo akaiacha mahali fulani.
Okay.
Akaambia yule mtu unakuja.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaambiwa tu au mtu anaenda kupanga chumba na anaanza kwamba atakuja fulani anaitwa fulani ndio atakuja kulala hapo.
Okay.
Wewe unaambiwa kwamba utaenda hapo utaikuta silaha mahali fulani. Wewe unaenda unaikuta pale.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Sasa chimbuko lake ilikuwa inatoka wapi ni ngumu sana kujua.
Ah.
Yeah.
Au ni labda zingine zinatoka Somalia pia, maana ile bahari ile nini si unajua mpaka.
Yeah, kuna njia nyingi za namna ambavyo silaha zinaweza kusafirishwa.
Yeah.
Yeah, kuna njia nyingi za ujanja ujanja sana.
Mhm.
Kwa zamani ilikuwa ni rahisi. Sidhani kama sasa hivi ni rahisi kiasi hicho.
Mhm.
Sidhani. Kwa sababu teknolojia imekuwa, mbinu zimekuwa za kiusalama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio kitu rahisi kwa namna hiyo.
Sawa.
Yeah.
Mlikuwa mnavamia tu, hakuna mtu mweusi ambaye naye aliwahi kuwa na fedha mkamfuata?
Sio wengi sana.
Mm.
Sio wengi sana. Mara kadhaa matukio ni mengi na sio watu weusi wengi ambao miaka ya nyuma walikuwa na pesa za kiasi ambacho sisi tulikuwa tunajua tukizipata zitatusaidia.
Ah, okay.
Yeah, kwa mfano mtu kama ana 500,000, 600,000, kwetu sisi tulikuwa tunaona ni pesa ambayo Kama ikitokea labda pengine umekamatwa, huwezi kusaidika na hiyo pesa kufanya chochote cha kujiokoa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa hatupendi kufuata sana watu weusi.
Okay.
Yeah.
Sawa, na mlikuwa mnafuata watu weupe, sawa, kwa maana labda pengine wana asili ya Uarabu, Uzungu au Wahindi, lakini mabenki ndio alikuwa na fedha nyingi. Nyie hamkuwahi kufikia hatua ya kwenda kwenye mabenki?
Hapana, uvamizi wa benki ulikuwa unahitaji strategy za kutosha, ambazo ni zaidi ya ujambazi wa kawaida hata kama mnatumia silaha.
Mm. Okay.
Katika hali ya kawaida, mtu ukisikia amevamia benki, hujua ana strategy ambazo zinafanana na wanaolinda benki au zaidi ya wanaolinda benki.
Yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna ujambazi ambao uko kwenye stages.
Mm.
Stage ya kwetu sisi ilikuwa bado hatujafikia kwenye hiyo ya kuwa na hizo strategy za kuvamia benki.
Okay.
Yaani ni lazima uwe na strategy za kijeshi hasa ndivyo uweze kuvamia benki.
Okay.
Hakuna namna ambavyo unaweza kuvamia benki.
Mm.
Na hakuna uvamizi wa benki. Yaani hii ni na hakika. Hakuna uvamizi wa benki uliovamiwa na jambazi wa kawaida ambaye sio professional katika mambo ya kijeshi.
Mm. Okay. Okay.
Haiwezekani. Huwezi kuvamia benki hivi hivi.
Sawa.
Yeah.
Na wakati wa kufanya hizo kazi, wewe pamoja na wenzio, hakuna kati yenu ambaye labda aliwahi kupigwa risasi pengine akafa au akadhurika?
Hapana.
Mm.
Hapana, haijawahi kutokea.
Na mlidumu kwa muda gani?
Ni kwa muda wa mwaka mmoja na nusu mpaka miwili kwa mimi.
Ah, okay.
Na ndio baadaye sasa ikatokea nimekuja kuokoka. Nikawa najihusisha na mambo mengine, baadaye nikaja kuokoka.
Okay.
Lakini bado wenzangu walikuwa wanaendelea kiasi ambacho hata nilipookoka, ukweli halisi ni kwamba walikuwa wananitafuta kwa mujibu nilipokutana na wengine walivyokuwa wananiambia kwamba wao walikuwa wanadhani labda pengine mimi nimewasaliti,
Yeah. Yeah. Ah, muendelee na kazi. Mm.
labda naweza nikatoa taarifa polisi kuhusu wao.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wananitafuta kwa lengo mbaya.
Wakumalize, watunze siri zao.
Kwa lengo la kutaka kuniangamiza ili kwamba wao waendelee na mambo yao.
Hiyo uli escape vipi?
Ni namna tu ambavyo mimi mwenyewe tu katika mazingira ya wokovu ilikuwa sio rahisi tu kunifikia.
Okay.
Ya, kwa sababu mazingira yangu ya wokovu kwa Mungu alinificha kwa muda fulani.
Mm.
Sikuwa na mawasiliano na mtu yeyote anayenifahamu.
Okay.
Ndio kitu Mungu alifanya.
Mm.
Mimi nilikuwa natamani kuwasiliana na watu ninaowafahamu, lakini Mungu alinipa ugumu wa mawasiliano hata kwa ndugu zangu wa upande wa mama yangu kule.
Okay.
Ilinichukua miaka 5 mpaka nakuja kuwasiliana nao tena.
Okay.
Sasa wakati huo wa miaka 5, miaka 4 5 nadhani, ilikuwa tayari na upevu wa kutosha wa kiroho.
Mm. Okay.
Na ilikuwa tayari nimeshaanza kuhubiri, ingawa nilikuwa bado sio mchungaji. Nilikuwa tu kama mwinjilisti, mtumishi ndani ya kanisa, na kwenda nafundisha hapa semina na hubiri huko mikutano ya nje na nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo neema ya Mungu ndio ambayo imenifunika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa turudi pale ambako mzee sasa ama alikuwa anakupika vizuri katika neno.
Yeah.
Ehe, tuendelee hapo.
Yeah, nimekuwepo mikononi mwake kama kulelewa kiroho.
Okay.
Kama Mkristo mchanga.
Yeah.
Yule mzee mimi naweza nikasema kwamba amenifundisha ukomando.
Mm.
Imani na msingi wa imani aliyoupanda ndani yangu, nataka nikuhakikishie, si kama ni majisifu, lakini nataka nikuhakikishie sio msingi wa kawaida.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Wakati huo mimi nilikuwa sijui kama anatengeneza kitu kizuri kwenye moyo wangu na kwenye maisha yangu.
Yeah. Okay.
Nilikuwa naona kama ni mateso, kwa sababu unajua mimi nimefika nyumbani kwa mzee
Mm.
pamoja na maisha ya wokovu, lakini pia mimi nimeokoka mikononi mwake, niko mikononi mwake, tuko hapo nyumbani kwake, lakini maisha yalikuwa magumu sana.
Mm. Okay.
Maisha yalikuwa magumu kwa maana ya kwamba kula kulikuwa ni shida, na nyumbani kwa mchungaji kuvaa kulikuwa ni shida.
Mm. Mhm.
Ile nyumba pale alikuwa analipa kwa mwezi 45,000 kipindi kile.
Okay.
Nyumba nzima ilikuwa na vyumba vitatu, public toilet, sebule kubwa,
Mm.
na master bedroom moja.
Mm.
Na iko ndani ya fence kwa miaka ile ya 2003, 2004.
Mm.
Hiyo nyumba ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Na hiyo bei pia kwa kipindi kile ilikuwa ni kubwa.
Okay.
Lakini bado ilikuwa ni pesa ndogo kwa mtu mwenye uwezo.
Yeah.
45,000 ni hela ndogo sana.
Okay.
Lakini alikuwa anashindwa kulipa.
Mm.
Kanisa lilikuwa analichunga ni kama nilivyokuambia, lilikuwa bado ni changa, halina uwezo, na yeye mwenyewe alikuwa anategemea misaada ya pesa za watu tu wanaokuja kumbariki ndio ategemeze kazi ya Mungu.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maisha yalikuwa ni magumu sana.
Mm.
Yaani wakati mwingine kiasi ambacho mnaamka asubuhi hamjanywa chai, hamjanywa uji kwa sababu unga hamna, hamna sukari, hamna nini.
Mm. Okay.
Mchana pia ni bahati kupata chochote.
Okay.
Labda pengine usiku ndio sasa, labda pengine ni ile mtu unajitahidi kufanya vibarua huko na kule, umepata kilo moja ya mchele, na nyumbani tulikuwa tuko wengi.
Mm. Okay.
Sio tu familia peke yake, kulikuwa na vijana pale ambao ni watumishi. Tulikuwa tunakaa nao. Kwa hiyo walikuwa wanakula pale pale nyumbani.
Okay.
Unaona? Ambao walikuwa na Wanasaidiana kazi na mzee kwenye tawi lake kule kwenye kanisa lake.
Okay.
Kwa hiyo familia ilikuwa ni kubwa. Kilo moja ilikuwa si kitu kabisa, kwa sababu kwenye familia ya watu wanane alafu mna kilo moja ya mchele hiyo si kitu kabisa.
Mm. Mm. Ni ndogo sana, ni ndogo sana.
Ya, kwa hiyo mnazunguka pamoja hivi kulikabili sinia la chakula.
Yeah.
Spidi yako ndio itakayokufanya wewe uwe na chakula tumboni, ukiwa mvivu wa kula ndio hivyo.
Ah, okay, sawa.
Ya, kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu, maisha yalikuwa ni magumu sana.
Mm.
Na mimi sikuzoea hayo maisha.
Okay.
So mimi nimetoka kwa babu yangu, babu alikuwa na pesa, kwa hiyo tulikuwa tunakula vizuri.
Mm.
Lakini pia kwenye shughuli zangu hata baada ya kunifukuza mimi nilikuwa nafanya mambo yangu ya kiuni, lakini naingiza pesa.
Yeah.
Nilikuwa nakula.
Mm.
Sasa umeokoka sasa, shughuli za kijambazi, wizi na nini huwezi kufanya.
Yeah, huwezi kufanya.
Unaona, huwezi kwenda kuimba tena Bongo Flava, labda uombe mtu akuandalie show sehemu au uvamie sehemu hivi upate pesa fulani ya kula.
Mm.
Huwezi tena.
Yeah. Okay.
Inabidi usubirie Mungu afanye muujiza.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikajifunza maisha ya kufanya vibarua vigumu.
Okay.
Unaona, katika maisha yangu ya wokovu mimi nimeanza kufanya vibarua, ilikuwa nachimba mashimo ya kwenye nyumba za watu.
Mm.
Kwa mfano kama nyumba zinajengwa, msingi wa nyumba unachimbwa, na mimi naenda kuomba kibarua hapo, nachimba mashimo, namwaga zege, nimeshamwaga zege sana.
Yeah. Yeah. Kumwaga zege nini? Okay.
Kuponda udongo, kusaidia mafundi ujenzi, mimi nimeshafanya hizo shughuli sana.
Okay, sawa.
Ya kubeba udongo, amini mchanga huu kwenye hizi matoroli, kupeleka kwenye viwanja vya watu.
Mm.
Nimeshasukuma sana mkokoteni mimi, ukiwa na mchanga, matofali ya kuchoma haya unayatoa mahali alikochomewa unayapeleka kwenye kiwanja cha mtu ameyanunua, kwa hiyo nyewe mnayasomba namna hiyo.
Okay. Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu kiasi hicho, lakini nakumbuka siku moja
Mm.
ilikuwa tunafanya vibarua vya kusomba tofali nyumbani kwa mama mmoja hivi ambaye alikuwa ni muumini kwenye kanisa la kanisa kubwa, amini kanisa kuu la hiyo dhehebu alikuwa anafanyia kazi mzee.
Okay. Mm. Yeah.
Yule mama alikuwa na tofali zake, tunazitoa sehemu tunampelekea nyumbani kwake.
Okay.
Mimi niko mbele nasukuma ule mkokoteni kama dereva kwenye mkokoteni ule, ile wheelbarrow zile kubwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wenzangu wanasukuma nyuma, mimi niko mbele ndo naongoza njia.
Yeah.
Toroli limejaa tofali za kutosha. Alafu njia sio kwamba ni lami au ni mahali fulani pako tambarare, ni mashimo mashimo na nini.
Mm.
Kwa hiyo wewe ulioko mbele ndo una control.
Okay.
Sasa tukafika kwenye kimteremko fulani hivi.
Mm.
Ile toroli ilikuwa na spidi kubwa na ina mzigo.
Yeah.
Na ile barabara pale haiko square.
Mm.
Ile siku ilikuwa ni hatari sana.
Okay.
Ile siku nadhani shetani alikuwa amepanga kitu kibaya sana ile siku.
Okay.
Ile toroli ilikuwa imeenda spidi mpaka ilikuwa inanizidi mimi spidi ya miguu yangu. Wenzangu huko nyuma wameshaiachia muda mrefu. Ni mimi tu nahangaika sasa kuipeleka hivi mbele ili isiniharibu, kwa sababu kama unavyojua zile mikokoteni hapa mbele kunakuwa na kile cha kushikia.
Halisi. Okay.